Okay. Kuna mtu yote hapa ameshawahi kuingiza milioni kwenye hii biashara, aliingiza milioni tuseme kwa mwezi mzima, ukijumlisha mauzo yako pamoja na team bonus ya mwisho wa mwezi? Kuna mtu ameshaingiza milioni 2? Bariki. Wewe, wengine bado, si ndio hivyo? Kwa hapa nataka nafundishe namna ambavyo mtu anaweza kaingiza dola 1,000, yani milioni 2 na laki 3 kwa miezi 6 kupitia hii biashara. Okay? Kwenye biashara hii network marketing. Kwa mtu yote anaweza kaandika notes hapo na kuonyesha jinsi ambavyo unaweza ukaingiza milioni 2 na laki 4 dola 1,000. Kwa ya pointi tano, vitu vitano ambavyo ukivifanya utaingiza milioni 2 na laki 4 dola 1,000 kwa mwezi kupitia biashara yetu sasa hivi. Kwa hiyo hii ni tarehe, huu mwezi wa ngapi jamani? Mwezi wa tano eh? Mwezi wa tano, wa sita mpaka mwaka kesho mwezi wa pili. Yani biashara yako inaweza ikakupa hichi kipato ambacho nani. Kwa hiyo tutaenda mbele hapa, sawa? Kwa hiyo pointi ya kwanza, namna ambavyo unaweza kaingiza dola 1,000 ndani ya miezi 6. Pointi ya kwanza, kuwa na ndoto. Okay, kuwa na ndoto. Kuwa na ndoto. Watu wengi wanaanza biashara ila wanaenda tu wanakuwa hawana ndoto. Kwa kuwa na ndoto ya kuingiza dola 1,000, kuwa nayo. Okay? Na ndoto yako ya kuingiza dola 1,000, dola 1,000 ni milioni 2 na laki ngapi jamani? Na laki nne. Hii inaongelea ni pamoja mauzo yako yote ya mwezi husika pamoja na bonasi yako. Okay? Inawezekana ukaingiza bonasi yako milioni 1 na laki 5 alafu ukafanya mauzo milioni 1. Maana yake umekamilisha dola 1,000. Sio hivyo eh? Okay? Ndani ya miezi 6. Kwanza kuwa na ndoto. Amua kuingiza milioni 2. Okay? Kwa hiyo amua. Kwa sababu hamna kitu kibaya katika dunia kama haujui unachokitaka. Kwa hiyo huwezi kukipata kwa sababu si hujui eh. Kwa hiyo kuwa na hiyo target. Kwa hiyo kitu cha kwanza andika hiyo chini. Andika kwamba nina furaha na ninamshukuru Mungu. Kipato changu ni shilingi milioni ngapi jamani? Mbili na laki ngapi? Na laki tano. Umenipata? Hadi kufikia tarehe ilo tarehe ngapi? Tarehe 7 mwezi wa pili mwaka 2024. Halo. Okay, nina furaha na ninamshukuru Mungu. Okay. Bonasi yangu, okay, kipato changu ni shilingi milioni 2 na laki 4 hadi kufikia tarehe ngapi jamani? Tarehe 7 mwezi wa pili mwaka 2024. Okay? Ni miezi 6 kuanzia sasa hivi. Okay? Baada ya kuwa na hiyo ndoto, aya, jua hiyo hela ukiipata unafanyia nini? Hello? Jua hiyo hela ukiipata unafanyia nini? Okay? Changamoto nyingine kubwa ni kwamba jua kwa nini unataka hiyo hela. Ijue. Umeshajua ndoto yako, unataka kuingiza milioni 2 na laki ngapi? Dola 1,000 ndani ya miezi 6 kuanzia sasa hivi. Unataka kufanyia nini hiyo hela? Hiyo ni sababu. Na ukitaka kujua sababu unataka kufanyia nini, unatakiwa uandike, uanze kuandika hivi, nikiwa naingiza milioni 2 na laki 5 kila mwezi kwenye hii biashara yangu, nitafanyia nini? Sawa, nalipa ada ya mtoto, nitafanya nini? Unajiuliza maswali mpaka unakuwa unajua, unatakiwa ujue kwa nini, kwa nini, kwa nini. Sababu yako ya kupata hiyo hela ndio itakao kukuamsha wewe asubuhi kufanya kazi. Ukitaka tu kupata hela afu hujui kwa nini unataka kupata hiyo hela, huwezi kuipata kwa sababu hujui kwa nini. Kuijua tu haitoshi, unatakiwa ujue kwa nini. Okay? Na hii ni ya msingi zaidi. Usipojua kwa nini unataka kuingiza shilingi ngapi, hauwezi kuipata hiyo hela ambayo unaitaka. Kwa mfano, mimi nilikuwa na ndoto nikifanya biashara ya miaka miwili niweze miwili au mitatu niingize milioni 10 kwa mwezi. Mimi napenda kujenga nyumba nyingi jamani. Kwa hiyo nilipoanza kuingiza milioni 11, kwa hiyo kila mwezi kuanzia mwaka 2021 kila mwezi nachukua nusu ya bonus yangu nanunua viwanja kwa sababu nataka nijenge nyumba, sio hivyo? Kwa hiyo nilijiwekea. Kwa hiyo nikasema mimi nataka niingize milioni 10 ili niweze kuanza kununua viwanja, nijenge apartments. Lakini vile vile nilipangaga kuingiza milioni 10 kwa sababu nilikuwa nataka niishi kwenye apartment. Sio nilipata point yangu. Kwa hiyo nikawa nimeuliza dola 600. Kwa hiyo nikawa nimejua hii dola 5,000 kama 800 ndio milioni 12. Okay. Kwa hiyo nikitoa dola 600 nabaki dola 5,200. Okay. Kwa hiyo kuanzia mwaka 2000 na ngapi? 2020 nimeanza kuishi kwenye apartment. Okay, nilikuwa nataka niingize milioni 5 ili ninunue iPhone.
Okay? Okay, ninunue, mimi napenda vitu vya Apple, eh. Kwa hiyo nikanunua kompyuta nini nini. Kwa hiyo unajiwekea hayo malengo, lazima uwe nayo. Lakini vile vile nakumbuka nilivyoanza hii biashara niko star 6, nikasema mimi nataka niwe navaa suti kila siku. Kwa hiyo nikasema nataka niingize hela, nikaenda kuulizia suti ikawa ni shilingi 150,000. Nikasema nataka ninunue suti ngapi? Tatu. Suti tatu shilingi ngapi? 450,000. Sio hivyo eh? Kwa hiyo nikafanya kazi nipate 450,000. Umenipata? Kwa hiyo kuanzia niko star 6, ilikuwa ni mwaka 2000 na ngapi? 2019 sijui. Navaa suti kila siku. Sio hivyo? Yaani hivyo. Sasa wewe unataka nini? Inabidi ujue unachokitaka. Kwa hiyo usipojua utajikuta uko vile vile. Nimeona watu wengi sana wanafanya biashara hii, anavaa vile vile miaka yote, umenipata? Anaishi pale pale. Kwa hiyo ameireduce biashara kwenye, kwa sababu ana ndoto, anakuwa ana survive kila siku, anatafuta hela ya kula. Ehe, kwa hiyo kwa sababu ndoto yake ni ndogo sana, anaweza kapata 800,000, 900,000, ajui zinapoenda, kwa sababu yeye anatafuta hela nini? Ya kula. Mtu anayetafuta hela ya kula hawezi kupata hela ya kujenga nyumba, kwa sababu hiyo ndio ndoto aliyoiweka. Kwa hiyo anza ku raise ndoto yako, ni kitu cha msingi. Vile vile unapoweka ndoto yako hiyo, lazima tafuta picha zake. Okay, usichukulie poa. Mimi nilikuwa nimekata masuti suti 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 suti. Simu sijui za nini hizo hizi nimeshaweka simu. Okay, kwa hiyo ninavyo yani. Okay, yani kwa hiyo kata picha ya hivyo vitu vina maana sana katika ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa mwili unakuwa haina maana, lakini ina maana sana. Ukaenda kwenye apartment unataka kuishi, ukaangalia, ukapiga picha, ukaenda gari unalotaka, ukalijua, ukakata mapicha yako, ukaweka, ukawa unaangalia kila siku, asubuhi, mchana, jioni, ina maana sana. Naongeleaga mimi nakuwa napenda utani sana, nipo serious kwenye hii training, lakini nasema kwamba kama wewe mkaka umo humu ndani unaangalia picha za ex unasisimka kila siku, ukiangalia unasisimka, mwishoni unakuwa ukipita njiani ukiona wadada mnachanganyikiwa. Hiyo ni picha tu unaangalia, maana yake picha inaathiri, sio hivyo eh? Ukiangalia picha ya mtu ambaye mtoto mdogo anateswa, sijui zinakuathiri kihisia ndani yako. Sasa na hiyo lazima ukate. Hiyo ni sehemu ya kwanza. Hili ni zoezi la kwanza la msingi. Pointi ya kwanza hiyo. Sasa tunaingia.